Wanasema kwamba elimu ni msingi wa jamii. Ndiposa mwakilishi wa kina mama kaunti ya Busia Florence Mutua ametoa wito kwa viongozi wanasiasa kutoka kaunti ya Busia kuwekeza zaidi katika elimu na kuangazia masuala ya miundo misingi kama njia mojawapo ya kuboresha kiwango cha elimu na kuwapa wanafunzi mazingira mazuri ya kufanya vyema na kupita mitihani yao. Huyu hapa mwandishi wetu Robert Malala ambaye alitangamana na kiongozi huyu na kutuandalia taarifa hii kwa utendeti.
Bi Mutua amekariri kuwa wanafunzi wengi haswa wa kike wanakabiliwa na wakati mgumu kimasomo kutokana na hali duni ya miundo msingi haswa ukosefu wa vyoo na madarasa, swala ambalo linaathiri pakubwa uwezo wao kufanya vyema kwenye mitihani ya kitaifa. Akiongea mjini Busia wakati wa hafla kuwatuza watahiniwa mtihani wa KCPE mwaka huu kaunti ya Busia ambao walizoa zaidi ya alama 400, Bi Mutua amesema kuwa hali ya pekee ya kusaidia kutatua swala la miundo msingi ni wabunge kuingilia kati na kutumia fedha za hazina ya ustawishaji wa maeneo bunge CDF kurekebisha hali hiyo.
MPs who are here today, mumesikia story ya infrastructure ya primary schools is in pathetic situation. Hata tulikuwa na wewe juzi tukiongea hiyo maneno. We cannot have MPs putting up very good schools or classrooms with no toilets. Shule nyingi ziko na shida ya choo. This is not something we should be discussing. So mkijenga classroom, make sure hiyo choo pia iko. Kwa sababu zile requests niko nazo hapa kwa ofisi, there are too many. I have about 15 requests za kujenga choo. So, we are challenging the MPs, ensure we have a toilet and classrooms that look alike. Watoto wetu wasichana hawa wanakuanga na challenge sana. Men would not understand. Msichana lazima kuwe na mahali ataingia vizuri, abadilishe vitu zake na arudi kwa classroom na akae vizuri. Without a toilet, that girl will not come to school.
Mutua amefichua kuwa kama bunge la kitaifa wameanzisha mchakato wa kusukuma serikali ya kitaifa kuongeza fedha za kuboresha miundo msingi katika shule za umma.
And one thing we are fighting as members of parliament, mimi nikikuwa mmoja wao, ni hiyo pesa ya infrastructure ile imepatikana igawe kwa usawa, kwa sababu previously unapatanga shule zingine ndio zinapata pesa, area zingine zinasahaulika. Kwa hivyo saa hii tutapigana huko hiyo pesa to make sure imefika mpaka hapa Busia, na ikifika hapa pia ipeanwe na usawa. Hatutaki watu hapa Kenya kubaguliwa.
Aidha, mbunge huyo amesema kuwa wabunge kupitia kwa hazina ya CDF wanapata mgao wa kutosha ambao unaweza tumika vyema kutatua swala hilo.
MPs, tafadhali tushikane mkono. Mko na pesa nyingi because mko na 30 million ya basari. Sasa hivi tumeongezwa pesa bunge, now you can even give out 35 million, si ndio? Ule ako na pesa mingi anaweza peana hata 40 million kwa basari.
Wakati huo huo, mwakilishi huyo wa kina mama amewahimiza watahiniwa hawa ambao wote watajiunga na shule za upili za kitaifa kutia bidii na kuwakilisha kaunti ya Busia vyema.
We want you to continue, mumalize, mwende mumalize shule, mwende university. Mkishamaliza university, Mama Florence sitakuwa nimezeeka sana. By the time mnafanya harusi zenyu huko, hiyo ndio siku nataka sasa mniite nikuje kufungua lock, juu nimewafunga lock saa hii. Kusoma secondary, mwende university, you go excel there. We have engineers here, we have teachers here, we have doctors here. Mumesikia kuna shortage ya doctors. We don't want that shortage. Busia County tunataka tukue na madaktari wetu. Muende mfanye udaktari, mkuje hapa muandikwe kazi kwa county.
Baadhi ya wanafunzi ambao wamenufaika na tuzo hilo wakiongozwa na Flavian Onyango ambaye aliibuka wa pili kote nchini katika matokeo ya KCPE mwaka huu hawakuficha furaha yao huku wakimpongeza mbunge huyo.
I would like to thank all the guests here and especially our women representative, Honorable Florence Mutua, for calling us here to give us a token. I call it a token because we didn't expect it. She's thanking us for a good result, so thank you so much. I'd like to thank the pupils for their hard work, and my advice to you is that when you go to high school, don't change, just be yourself. I know most of you are going to those schools in Nairobi and you've been told don't be slay queens and slay kings. Just be yourself.
Siku ya leo, na pia kuwashukuru wageni wetu ambao wako hapa pamoja na women rep, na pia wazazi wangu pia wamenisaidia pamoja na walimu mpaka akapata alama 430.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Nashukuru mwanahabari wetu Robert Malala kwa taarifa hiyo, akikamilisha muda mzuri wa kumpisha Hilary Situma kwamba alituandalia mkusanyiko wa habari za michezo.